Rasmi, kwa nini jeshi la polisi tumeandaa bonanza na tuko hapa Chibe? Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Chibe unapita ule mradi mkubwa wa SGR. Huu mradi ni wa Tanzania wote, huu mradi ni wa Wanashinyanga, huu mradi ni wa Wanachibe. Kumekuwa na taarifa mbalimbali za kiuhalifu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuyasema haya kwamba tunataka kukataa uhalifu wowote ambao unafanyika ndani ya mradi huu wa SGR. Ndani ya mkoa wa Shinyanga mradi wa SGR unapita hapa Chibe, unapita Oldshinyanga, unapita kule Seke, Isaka na Ruhumu. Kwa hiyo tunachokisema hapa huko kote na watusikie hapa, tumeweka kama pilot point kwamba tunawaomba wananchi, viongozi wote mshirikiane na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu wale wote ambao hawana mapenzi mema na huu mradi mkubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo maksusi tuko hapa kulisema hili ili Wanachibe watusikie, Wanashinyanga watusikie. Narudia, huu mradi sio wa Wanachibe tu, huu mradi ni wa Watanzania wote.
Lakini lengo kubwa ni kufikisha ujumbe, na ujumbe wetu mkubwa ni kukataa uhalifu. Lakini kama amemsikiliza vema kamanda, amesema sisi Wanachibe ni miongoni mwa Watanzania ambayo maeneo yetu yamepitiwa na mradi mkubwa wa reli ya kisasa kwa maana ya SGR. Lakini pia Mheshimiwa Diwani amegusia na amesema kwamba inasemekana tunasema Chibe kuna wahalifu ambao wanataka kuhujumu mradi huu wa SGR. Hatusemi hivyo, lakini tunaamini kabisa mradi huu kwa sababu upo Chibe, mlinzi wa kwanza wa mradi ni Mwanachibe. Kwa hivyo hatutarajii kupata taarifa za wahalifu na uhalifu kutoka nje kuhusiana na Wanachibe. Na nimeona hapa jeshi la sungusungu liko imara sana, Mheshimiwa Diwani. Wasalama mpo? Kweli kweli wasalama? Bakutulinda, bashosha ng'ombe, bashosha bagosha je? Bashosha bakema. Haya. Kwa hiyo nina imani jeshi la sungusungu liko imara, na kama mnavyofahamu jeshi la polisi linacho kitengo cha polisi jamii na mwenye kitengo chake hapa yupo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi na jeshi letu la jadi ambalo limeonyesha uimara wake hapa katika kufanya michezo na burudani, basi waweze kutoa taarifa hizo za uhalifu na wahalifu mapema, ili basi mradi huu mkubwa wa reli ya kisasa uweze kutekelezwa kama azma ya serikali ilivyokusudia kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha kwa wakati, lakini kwa kiwango kilichokusudiwa.
Lakini kwa sababu ya hali ilivyo, inabidi tupate elimu kama hii ambayo inawezekana kwamba kwa nchi hii bado kuna changamoto kama hizi za uhalifu. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Chibe ni miongoni mwa kata ambazo zimepitiwa na reli ya SGR. Inawezekana kuna changamoto za hapa na pale, na mara nyingi nimekuwa nikiona hata kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari nikisema kwamba watu wa Chibe ni wahalifu sana, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiiba vifaa vya SGR, lakini kuhakikishia mgeni rasmi kwamba sio kweli. Kwa kata ya Chibe sio kweli. Watu wa Chibe ni watu ambao ni waaminifu, tunaendelea kulinda, tunaendelea kuilinda SGR, tunaendelea kulinda hata mali zingine ambazo ni za wananchi binafsi, hata za serikali ambako serikali inawekeza katika maeneo haya.
Jinsia, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko na afisa maendeleo ya jamii, tunaendelea kutoa elimu. Matendo yote ya kikatili yasifichwe, kulawiti, kubaka, ukeketaji, lakini shughuli nzima inahusu jamii, kwa maana matendo mengine ya ukatili kama vipigo na kujeruhi. Tumejipanga vizuri na nishukuru ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa. Tunapotengeneza kesi zetu vizuri kwa weledi, anatoa hati za mashtaka na wahusika wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kwa sehemu yetu ya kata ya Chibe hii kuna jambo moja mnasahau sana kulizungumza kuhusu ukatili. Mnazungumzia kuhusu kupigwa ngeo, kufanywaje, lakini ukatili mkubwa unaofanyika hasa kata za kijijini ni elimu. Ina maana mtoto anaponyimwa elimu wakati ana uwezo wa kusoma, huo umeshamkatili baadaye. Kwa hiyo tunaomba muendelee sana kujikita kutoa elimu na sio nguvu kumlazimisha kumpeleka shuleni mzazi.
Bali muelimishe ili ajue thamani ya elimu na itamfanyia nini.
Hili bonanza ninashukuru sana kuja kwenye kata ya Chibe kwa sababu kwanza tumejua kwamba sisi Chibe mnaikumbuka. Hata sisi wanawake tunafanyiwa ukatili sana. Huyu baba alisema kwamba watoto wa kike hatupelekwi shule, pia na maeneo ya shule yawe salama.